Tunaendelea na Mheshimiwa Shamsia Aziz Mtamba, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara naomba swali langu namba 66 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itaendelea kuvitumia vyuo vilivyopo nchini kuwajengea uwezo wa kitaaluma wananchi katika masuala ya utafutaji, uendelezaji, uzalishaji, uchakataji, usafirishaji na usambazaji wa mafuta na gesi asilia. Kwa mfano, kwa mwaka 2010 kampuni ya Petrobras ilitumia dola za Marekani 350,000 sawa na shilingi milioni 780 kufundisha na kukipatia chuo cha VETA Mtwara vifaa vya mafunzo. Aidha, kupitia mpango huo wanafunzi 50 na wakufunzi wawili walifundishwa kwenye fani ya umeme na makanika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya State Oil imekuwa ikifadhili mafunzo mbalimbali kwa ngazi za vyuo. Kwa mfano, mwaka 2013 ilifadhili wananchi 9 kusoma shule ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, masuala ya fedha na uchumi wa mafuta na gesi asilia. Aidha, kampuni ya BG waliendesha mafunzo na VETA Mtwara kwenye fani za English language, food preparation, plumbing, welding, carpentry, motor vehicle maintenance, electrical installation na maintenance. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini mwaka 2013 ilitoa ufadhili kwa wanafunzi 50 kusoma chuo cha VETA Mtwara. Aidha, serikali kupitia TPDC imefungua klabu 32 za mafuta na gesi katika shule za sekondari za mikoa ya Lindi na Mtwara kwa lengo la kutoa elimu inayohusu tasnia ya mafuta na gesi asilia pamoja na namna inavyoweza kuwanufaisha kupitia fursa zinazotengenezwa na tasnia hii katika maeneo yao.
Mheshimiwa Shamsia, swali la nyongeza, alafu Mheshimiwa Makaigi.
Asante. Kwa nini serikali haitaki kuwapa gesi wawekezaji wa kiwanda cha mbolea ambao wako tayari kujenga Msanga Mkuu mkoani Mtwara Vijijini? Swali langu la pili, miongoni mwa manufaa ya gesi kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara ni pamoja na kupelekewa umeme, lakini mpaka sasa baadhi ya maeneo hakuna umeme mkoani Mtwara. Naomba kujua kwa nini serikali haipeleki umeme maeneo mengi ya mkoa wa Mtwara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Shamsia Ifiangu kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa mbunge ameuliza kuna mwekezaji. Ni kweli wapo wawekezaji, kampuni ya WD Capital ya Egypt pamoja na Oman Petrochemical ya Oman na Helm AG ya Ujerumani ambayo iliingia makubaliano na halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kuwekeza kiwanda cha mbolea katika mji wa Msanga Mkuu ambayo itatumia malighafi ya gesi asilia. Nataka niseme sio sahihi sana kwamba walikataliwa kupewa gesi, lakini kikwazo kilikuwa bei ya gesi ambayo wawekezaji wetu walikuwa wanaitaka. Kwa mfano, sambamba na hiyo pia kuna mradi wa kampuni ya Feresto ambayo waliingia ubia na kampuni yetu TPDC, lakini wote hao walikuwa bei yao ya awali ambao walikuwa naitaka ni USD 2.26, ambako gharama za uzalishaji wa gesi hizi kwa mujibu wa EWURA ni USD 5.6. Kwa hiyo utaona gepu yake, lakini serikali yetu ya awamu ya tano inayovutia wawekezaji ili kupitia maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iliridhia tuanze mchakato wa mazungumzo. Na kupitia mchakato wa mazungumzo ambao ulihusisha TIC ambao yalifanyika mwezi Machi mwaka 2019, tumefikia bei ambayo wenzetu wawekezaji hao wamerejea ili kuitafakari, na baada ya wiki mbili walisema watarejea tena, na bei hiyo ni kama USD 3.36 ambayo tunaamini pengine hiyo inaweza sasa ikafanikiwa. Kwa hiyo nataka niwathibitishie wakazi wa maeneo ya Kilwa ambako Feresto na TPDC watajenga kiwanda hicho, na wakazi wa maeneo ya Msanga Mkuu mkoani Mtwara kwamba fursa ya ujenzi wa viwanda vya mbolea Ambayo faida kubwa itatoa ajira na mapato bado ipo, na serikali hii ya awamu ya tano kupitia hata ofisi ya waziri mkuu uwezeshaji na hata taasisi ya TIC na taasisi zingine tutahakikisha kwamba fursa hii itafanyika kwa ufasaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili ameulizia kwa nini mkoa wa Mtwara kwa kuwa unatoa gesi hujapelekewa umeme kwa kiwango ambacho Mheshimiwa mbunge ameulizia. Nataka niseme ni kweli mkoa wetu wa Mtwara tunautegemea sana kwa gesi. Megawati 1600 zinazozalishwa sasa, asilimia 52 inatokana na gesi. Lakini pia mkoa wa Mtwara kwa REA awamu ya tatu inaendelea na vijiji 167. Lakini manispaa ya Mtwara Mikindani, baadhi ya maeneo hata mimi nilitembelea Mkangaula, Mkanaledi na pale mjini, maeneo ya mjini, na mheshimiwa mbunge wa jimbo tulikuwa naye pamoja na amekuwa akiliulizia mara, mara kadhaa hapa ndani ya bunge kwa kazi nzuri ya kufuatilia miradi hii. Nimhakikishie tu ujazilizi awamu ya pili unaendelea na utaugusa manispaa ya Mtwara Mikindani na maeneo mengine na hata mkoa wa Lindi, kwa sababu bado tunatarajia gesi kutoa mchango mkubwa katika kuzalisha umeme. Asante sana.